Nafahamu taasisi yetu ya TAWA ina misitu kwenye mapori yetu mengi ya akiba, lakini mkataba huu wa awali utahusu maeneo matatu yametajwa, na maeneo hayo yatatupa uzoefu na uzoefu zaidi kwenye biashara hii ya hewa ya ukaa. Kama mnavyofahamu, hewa ya ukaa inasaidia kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwenye kuvuna hewa ya carbon na kuweza kusaidia nchi kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sisi kwenye tunayo misitu mingi kama Wizara ya Maliasili na Utalii, tunayo misitu kwenye maeneo mengi, lakini mkataba huu kama nilivyosema utatupa vitu vikubwa viwili, uzoefu na uzeefu. Nafikiri tofauti yake mnaweza mkaitafuta. Utatupa uzoefu lakini pia uzeefu wa namna ya kutumia kile tulichojifunza kwenye huu mkataba kwa ajili ya kuendelea na mikataba mingine kwenye maeneo mengine. Tutahakikisha kutoka kwenye MOU kwenda kwenye mkataba kamili, kama kuna vikwazo au ukwamo wa namna yoyote, sisi wizara tuko pamoja nao kwa maana ya kutatua.
Sisi TAWA kwa kuona hiyo fursa ya biashara hewa ya ukaa, tumeona tuende kwa spidi kuichangamkia, kuhakikisha kwamba tunaanza kuitekeleza haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunaona kwanza haina athari kwenye mazingira yetu. Yale mapori ambayo tutayasimamia yataendelea kuwepo, lakini pamoja na kuendelea kuwepo tutazalisha kitu ambacho kwa sasa hivi hatuna. Kwa hiyo kuna makampuni mengi ambayo yameleta maombi na matatu yako kwenye hatua za mwisho, lakini hii kampuni ya Green Cop PE Limited ndio kampuni ambayo tumefikia hii hatua ya kusaini mkataba, na huu mkataba unahusisha maeneo matatu. Kuna maeneo hayo matatu ni pamoja na pori la akiba la Selous, Kilombero ambayo sote sisi tunafahamu umuhimu wake, lakini na pori la akiba Msanjesi. Haya ndio maeneo ambayo tutaanza nayo kufanya hii kazi, na hiki kilichofanyika leo ni makubaliano ya awali ambayo sasa yanatoa au yanafungua milango kwa ajili ya kufanya feasibility study na kuandaa document kwa ajili ya project. Tulichokubaliana kwenye hayo makubaliano ni kwamba wao sasa na wao wanatakiwa waanze kuonyesha commitment yao kuhakikisha kwamba haya maeneo sasa yanaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwa kuanza wanapaswa watulipe dola milioni 3.6 ambayo kwa hesabu za haraka haraka ni kama bilioni 8.4. Hiyo wanatakiwa wailipe mara moja kabla hawajaanza kufanya hata hiyo feasibility study na kuandika andiko. Tumefanya hivi ili kuhakikisha kwamba wakati tunaendelea na hizo hatua tuhakikishe kwamba mapori hususan yale ambayo tumekubaliana nao yanabaki salama na kila na rasilimali zote zilizomo ziko salama.
Azam TV, burudani kwa wote.